Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Moja ya vision killers ni ndugu. Ndio maana kuna vibao vingine wao wanaandika kwenye biashara, wanasema biashara yangu haina undugu na wewe. Mimi ni ndugu yako, ndio. Wewe ni ndugu yangu, ndio. Wewe ni rafiki yangu, ndio. Alafu pale mwisho anamalizia, lakini biashara yangu haina urafiki na wewe. Wewe ni mjomba wangu, wewe ni baba yangu, wewe ni mama yangu, wewe ni kaka yangu, wewe ni nani yangu, sawa. Mwisho pale statement inamalizia, biashara yangu haina undugu na wewe. Mimi ndo na undugu na wewe, lakini business haina undugu na wewe, haina urafiki na wewe. Hapo utanyosha mstari, maono yataenda. Lakini ukichanganya maono na undugu, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tunasema usiingize watu katika maono yako eti kwa sababu unataka kuwasaidia ndugu zako ambao hawana kazi. Nasema jamaa huyu dada huyu, ngoja nimtafutie kiposition nimweke hapo kwa sababu hana kazi. Alafu unamweka kwenye eneo ambalo hana ujuzi nalo. Kikubwa cha msingi kilichofanya achukue ile nafasi ni kwa sababu ya ndugu. Ni mtoto wa dada yangu. Sasa hana kazi. Hebu jamani nani? Mama Mariam, hebu mtafutie basi huko tumchomeke huyu. Mtoto wa nani? Wa mjomba wangu. Mtoto wa dada. Hebu mtafutieni basi. Hao ndo wanaoharibu kazi. Hao ndo wanaoharibu maono. Watu wasipewe maono, watu wasipewe kazi, watu wasipewe majukumu kwa sababu ya msingi wa undugu. Sisemi kama ndugu yako haruhusiwi kufanya kazi au rafiki yako ndio huwezi kufanya naye kazi. Kama ni rafiki yako na unafanya naye kazi, anao uwezo huo, anacho kipawa hicho. Kama ana kipawa hicho, haina shida. Lakini isije ikawa tu ni mwanya wa kumchomeka ili na yeye apate mkate, lakini uwezo wa kazi hiyo hana. Usiweke mtoto wa mjomba, usiweke mtoto wa ndugu, usiweke mtoto wa nani. Kazi kwanza, uwezo kwanza wa kazi. Undugu tutakutana kijijini huko Christmas, kwenye vikao vya ukoo, kwenye vikao vya wanandugu, huko ndo mahali pake. Lakini kwenye kazi siwezi nikaweka mtu hapa eti kwa sababu ni rafiki yangu sana, ngoja nimpatie hii nafasi. Hapa WCC mimi siwezi kumweka mtu awe mzee wa kanisa eti kwa sababu huyu best wangu tumesoma naye, tulimaliza naye Bible school, tulisoma naye shule ya msingi, toka sekondari tumeenda naye mpaka leo tuko hivi. Kwa hiyo huyu ndo atakuwa msaidizi wangu. Hapa hatuangalii sura. Hatuangalii sura ya mtu, hatuangalii cheo cha mtu, hatuangalii hadhi ya mtu. Tunaangalia kipawa ambacho Mungu ameweka ndani ya mtu. Kipawa chako kitakupa kazi yako. Kipawa chako kitakupa nafasi yako. Kama una kipawa utakaa mahali kwa watu wasio na vipawa. Kama una karama utakaa mahali kwa watu wasio na karama. Lakini kama una karama, karama yako itakupa kazi ya kufanya. Kama una kipawa, kipawa chako kitakupa kazi ya kufanya. Mathayo sura ya 12 mstari wa 47 hadi wa 50. Mathayo 12 47 hadi 50. Maandiko yanasema, mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Huyu Yesu huyu alikuwa anapiga kazi. Piga kazi, piga kazi, piga kazi. Sasa ghafla katokea mama yake na ndugu zake. Tumesikia nani mwanetu yumo humu. Hebu tuitie.
Yaani wao wakajua kwa sababu wao huyo ndo mama yake na dada zake na ndugu zake. Kwa hiyo Yesu akisikia mama yake, akisikia ndugu zake, atailisha. Jamani, samahani kidogo, naomba msubiri. Masa amekuja hapo nje, ngoja niongee naye. Na wale walikuwa na uhakika kwamba akisikia tu mama na dada, mara moja tu atatoka nje. Yesu anasema maono na undugu hayaendi pamoja. Maono yakichanganywa na undugu yatazima. Sikiza jibu la Yesu. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni nani? Ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake. Kumbuka mama yuko pale nje na hao ndugu zake wengine wako kule. Yesu ananyosha mkono kwa wanafunzi wake. Akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Sio wale. Yesu anasema, Yesu akamnyoshea, akawanyoshea, anamwambia huyu aliyeleta habari, unaona hawa? Hawa ndio ndugu zangu. Hawapa hawa ndio mama zangu. Kwa hiyo nikawaambiaje wale? Kawaambia hivi, anaongea na mama zake, anaongea na dada zake, anaongea na ndugu zake. Sasa sisi, nyinyi mtajijua huko, ila hapa niko katika maono, niko katika kazi, na hawa ndio ndugu zangu. Usilete mambo ya undugu kazini, utaharibu kazi. Yesu katoa mfano, kaonyesha, kanyosha mstari kwamba hata kama umeokoka, wokovu sio ujinga. Wokovu ni kuwa na akili, wokovu ni kuwa mwelevu. Ukipewa kazi, fanya kazi iliyokupeleka pale. Walokole wengine wanakosaga kazi kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Mimi nishai kumfukuza mlinzi. Mlinzi wangu ni mwajiri. Ikifika wakati wa kulinda, badala ya kulinda anatoka anazunguka mtaa mzima. Anapiga maombi, anauzungushia ule mtaa wingu la Bwana. Kaacha geti hapa, yuko mitaani kule. Roho Mtakatifu kamwambia azungushie wingu la Bwana mtaa mzima. Nikamwambia sasa nataka nikupe more time, kwa sababu hii unafanya usiku tu wa manane. Nataka nikupe masaa 24 ya kulizungusha wingu la Bwana mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, isiwe hapa tu. Nikamfukuza kazi. Tatizo sio kuomba. Wako wafanyakazi akiingia kazini, badala ya kufanya kazi anaanza kusoma neno, anasoma neno, anasoma neno, anasoma neno. Leo unafanya nini? Nakula neno la Bwana hapa. Kazi zimesimama kule. Akiingia kazini anawasha tu kompyuta kidogo, kashatoka, kazama chumba cha ndani kule, amepiga magoti, analalama la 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 la. Kule bosi anamtafuta, jamani huyu yuko wapi? Kajificha huko. Niko na baba yangu, niko katika chumba cha siri. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na huyu akifukuzwa kazi atasema jamani, shetani kajiinua, ni majaribu, shetani hapendi. Hapo shetani hayupo hapo. Shetani hayupo hapo. Yesu anakataa hapa, anasema wakati yuko kazini, fanya kazi iliyokuleta pale. Usiwe twisted kwa sababu ya ndugu. Jambo la tatu, usitafute watu wa kuwapa kazi au majukumu ya msingi. No, usitafute watu wa kuwapa kazi au majukumu kwa msingi wa ukabila. Ukabila. Sasa hivi moja ya changamoto sehemu nyingi, ukabila. Tribalism. Kama wewe jina lako alianzii na Malwa, alianzii na Chacha, Alianzii na Mwita, alianzii na Matiku, upate kazi. Hapa upate kazi. Hapa tunataka mtu ambaye ili tumuone kwamba huyu mwenzetu tunaweza kufanya naye kazi, basi awe Mwita, awe Malwa, awe Chacha, awe nani? Matiku, Nyangeta ndo anapata kazi. Maono yaende hivyo. Usiwape watu majukumu au vyeo eti kwa sababu ya kabila lako. Zingatia kipawa na uwezo wa kazi ya mtu na sio kabila lake. Kama wewe ni Msukuma, akaja mtu ambaye ni Msukuma mwenzako. Kama wewe ni Mpogolo, akaja mtu ambaye ni Mpogolo mwenzako kabisa, mnatoka naye kule Morogoro, yani pale kijijini nyumba yao hii inaofuatia ya kwako. Hiyo sio kigezo cha kumpa kazi. Anao uwezo wa kazi. Usimpe mtu kazi kwa kigezo cha ukabila. Usimpe mtu huduma kwa kigezo cha ukabila. Ukabila unaua maono. Ukabila unaua huduma. Ziko huduma zimejengwa katika ukabila. Unaweza ukaenda baadhi ya makanisa, ukiingia kanisani unamkuta mchungaji kiongozi anaitwa Mwakitalima. Huyo ndio mchungaji kiongozi. Mzee kiongozi anaitwa Mwansasu. Katibu wa kanisa anaitwa Mwaliego. Mtunza hazina anaitwa Mwakifuna. Ukianza kuja kutafuta mwenyekiti wa kwaya anaitwa Mwakimage. Ukienda sijui yule mpiga kinanda kule anaitwa Mwaikuju. Mwasomile ndio shemasi. Alafu mlinzi ni Mwambegeje. Mama mwenyekiti ni Mwambepile, ndio mwenyekiti wa wamama. Hilo ndio list ya viongozi. Hao tu ni viongozi. Sasa ndio unakuja kwa washirika. Yule pale yule Mwasangapole, yule pale yule Mwakisu, sijui Mwanani. Wakwe zangu hao Wanyakyusa, na hao ndio na uwezo wa kuwasema, kwa sababu wakikasirika na waongezea ng'ombe. Nazungumzia ukabila, jinsi ambavyo unaua maono. Kwa hiyo kanisa kama hilo, akija mtu ambaye sio wa kabila hilo, atajisikia baridi, hatapata joto. Akiona tena bahati mbaya mkishakuwa wengi, kwa sababu kama hii safu yote imekaa hapa kinyumbani mnakijua. Kwa hiyo hata katika mahubiri naweza nikachomekea katikati pale ili kufafanua vizuri. Napiga ile ya kinyumbani kutilia mkazo. Alafu unaona watu wanafurahi, watu wanacheka. Au naweza nikatoa kichekesho fulani kwa kinyumbani. Nusu ya kanisa linabaki linacheka, robo tatu linacheka, linagonga, linagonga. Alafu kina Mangi wanaangalia hivi. Sasa hawa hapa ndo wanaongea nini? Hapa ni maono ndio yametuleta, sio makabila. Makabila tukutane nayo wapi? Kule majumbani kwetu, huko vijijini kwetu. Nilikuwa nawafundisha watu fulani katika moja ya huduma za hapa WCC. Nikawa nawaambia kwenye huduma, kama wahudumu wawili mko kabila moja na kuna mtu mwingine watatu, amruhusiwi kuongea kilugha ninyi wawili mbele ya yule watatu. Kama mnataka kuongea kilugha, tafuteni muda ambao mtakuwa wawili tu bila mtu watatu, ndio muongee kilugha chenu.
Lakini kama mtu wa tatu yupo, huwezi kuongea kilugha mbele ya mtu wa tatu. Atajihisi nini? Atajihisi nini? Washaanza kuniteta. Kumbe ninyi wala mna stori zenu, mna habari zenu hazihusiani na hilo, lakini yeye ataumia sana. Na kutoka hapa anaweza akajenga chuki isiyo ya kawaida. Mkashangaa tu mtu kabadilika ghafla, mbona mtu anatununia? Mbona mtu haongei na sisi? Mbona mtu hatupi ushirikiano? Kumbe yeye kashaweka hukumu tayari. Mnajifanya nieleze nini? Niongee nini? Wakati ninyi mlikuwa mnanisema jana, mlikuwa mnaniteta jana, mlikuwa mnaniteta nini? Tayari mmeshakuwa maadui. Kumbe tu kwa sababu ya kukosa maarifa. Maono hayahitaji ukabila. Ukiweka ukabila kwenye maono ni sumu. Umeua maono. Yawe maono ya biashara, yawe ni maono ya kanisa, yawe ni maono ya kitu chochote. Hata kampuni, sio biashara, sio kanisa tu, hata kampuni au shirika halitakiwi liendeshwe kwa misingi ya ukabila.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.